Zangu, siku ya leo tuna furaha sana, lakini kipekee kabisa kwenye eneo hili tulitarajia tuwe naye Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Jabiri Omari Makame awe nasi hapa kushuhudia tukio hili la kihistoria, lakini kwa bahati mbaya yuko kimajukumu wilaya ya Songwe kule Mkwajuni. Amesema kwa namna alivyoona mna vibe la kutosha, mna nguvu za kutosha kuhakikisha tunalishangilia taifa letu na tunaipa nguvu ili kuhakikisha leo hii tunatengeneza historia ya kushinda kombe hili la AFCON. Amesema isipite hivi hivi, awasalimie. Na hivi ninavyoongea na nyinyi, yuko online hapa, yuko hewani. Muko tayari kumsikiliza? Muko tayari kumsikiliza? Tanzania oye! Naomba nimlete Mheshimiwa mkuu wa mkoa ili aongee na wanambozi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu sana.
Tanzania oye! Serengeti Boys oye! Na nyinyi oye! Mambo vipi ndugu zangu? Ndugu zangu, mimi naomba nitumie fursa hii niwashukuru sana, kama ambavyo afisa tarafa ametangulia kueleza hapo. Nilitarajia hivi sasa niwe pamoja nanyi ili tuweze kuungana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuangalia vijana wetu namna wanavyoipeperusha bendera ya Tanzania katika mchezo huu muhimu na wa kihistoria kwetu wa fainali kati ya Tanzania na Senegali katika michuano ya AFCON kwa wachezaji wenye umri chini ya miaka 17 ambayo inatamatika leo kule nchini Morocco. Asante sana, lakini kwa bahati mbaya sana nilipata dharura nikawa na shughuli ya kiserikali huku wilayani Songwe na tulichelewa kuimaliza, kwa hiyo nikashindwa kurejea, lakini nimekuwa nikifuatilia shughuli zinazoendelea hapo, namna mlivyokusanyika. Mimi ninawashukuru sana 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 wananchi wa Mbozi, naomba mjipigie makofi. Ndugu zangu, hiki tunachokiona ni historia kwa taifa letu, kwa sababu ni mara ya kwanza kwa timu yetu ya taifa, vijana wetu chini ya umri ya miaka 17 kufika hatua ya fainali ya AFCON. Tafsiri yake mpaka sasa katika timu zote za Afrika, yaani sisi Tanzania aidha tutakuwa namba 1 au tutakuwa namba 2. Hiyo ndo tafsiri yake. Tunaingia kwenye namba 1 eh? Tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu vijana wetu wamalize mchezo huu kwa ushindi, tuchukue kombe la AFCON. Lakini hii ndugu zangu ni historia, kwa sababu katika kipindi cha miaka hivi karibuni tumekuwa tukiona kazi kubwa ambazo zinafanywa na timu zetu. Tumeshuhudia Yanga na Simba wakifika kwenye hatua kubwa kabisa katika michuano ya klabu bingwa, lakini katika michuano ya Afrika. Lakini hivi sasa tunapozungumza katika viwango vya mpira Tanzania, katika viwango vya mpira Afrika, ligi yetu sisi bila shaka kama sio namba 4, namba 5 nadhani. Ni namba 4 nadhani. Yaani kati ya ligi bora katika bara la Afrika, Tanzania ni miongoni mwa ligi ambazo yote ni kwa sababu ya uwekezaji uliofanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhamasisha michezo. Kwa hiyo ndugu zangu, kazi iliyofanywa na serikali, sisi kama mkoa wa Songwe tumepokea maoni ya vijana, tumepokea maoni ya wadau mbalimbali wa michezo, wanatamani na sisi ifike wakati tuwe na timu yetu ambayo tunaweza tukaipambania ifike mpaka kushiriki katika michuano ya ligi kuu, na tulishatoa maelekezo tuanze maandalizi, tufanye vikao vya wadau wa michezo Tuone namna ambavyo tunaweza tukaboresha uwanja tuliokuwa nao, lakini tuone namna tunavyoweza tukaanza jitihada za kutafuta timu kwa kukuza vipaji za vijana wetu, ili na sisi tuwe na timu ambao mkoa wa Songwe tutaweza kuipambania, lakini tutaweza kuisapoti, lakini itaweza kutangaza mkoa wetu wa Songwe. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nilikuwa nataka niwasalimie, nilikuwa nataka niwashukuru, lakini niwapongeze. Tuendelee kuwaombea vijana wetu wa Serengeti Boys. Shughuli wanaoionyesha hapo inaonyesha kwamba Tanzania sasa tuko tayari kwenda kushiriki kwenye kombe la dunia linalofuata, kwa sababu vijana wetu wa tayari wanakwenda kushiriki kwenye kombe la dunia mwaka huu, lakini ninaamini kwenye kombe la dunia linalokuja Tanzania tunaweza tukawa katika nafasi nzuri sana. Mwenyezi Mungu abariki kazi ambayo inayofanyika. Kwa hiyo hongereni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Nawapenda sana wananchi wenzangu wa Mbozi. Mbozi oye!
Mkuu, tunakushukuru sana, lakini pamoja na wananchi wa wilaya ya Mbozi tunaye hapa katibu wa UVCCM mkoa wetu wa Songwe, lakini cha Mapinduzi wilaya yetu ya Mbozi, bila kumsahau katibu wa CCM wa mkoa wa Songwe naye pia tunaye hapa akishuhudia mitanange huu unaoendelea, na viongozi mbalimbali wa wilaya yetu ya Mbozi na mkoa wa Songwe kwa ujumla na wajumbe wa kamati ya usalama. Kwa hiyo tunaendelea, tukuache upumzike ili sisi tuendelee kuomba dua hapa na kuangalia fainali inavyoendelea. Mkuu,
Wa chama niwasalimie na washukuru sana. Katibu wa mkoa nakushukuru sana, mwenyekiti wa wilaya tunakushukuru sana. Hayo yote yanayofanyika hapo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo mlituelekeza. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa usimamizi wenu, lakini tunawashukuru kwa kuendelea kuwa karibu na wananchi. Hiyo ndo tafsiri ya chama, kuwatumikia wananchi, kuwa sauti ya wananchi, kuwa mtetezi wa wananchi, ndio hiyo. Kwa hiyo hongereni sana Chama cha Mapinduzi.
Tunashukuru mkuu, lakini salamu tu ya mwisho ya wananchi hapa walikuwa wanasema tunaye pia mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi ambaye kwa ujumla amewezesha jambo hili likae vizuri, lakini wananchi hapa, wananchi wakawa wanasema kwa sababu tunaelekea kwenye fainali ya FA ile CRDB na tunatarajia itakuwa Simba na Yanga, wakasema watume salamu kwako, ikiwezekana tena iliandaliwe tukio kama hili lenye ukubwa zaidi ili wananchi wakusanyike kwa pamoja.
Haina shida, mkurugenzi amesikia na mkurugenzi mpeni pongezi zake. Jamani, tumpigie makofi mkurugenzi wetu wa Mbozi kwa kazi nzuri anayoifanya. Bila shaka amesikia, tutakuja kusherehekea hapo, lakini wale ndugu zangu wenye kuvaa jezi nyekundu wasikimbie. Hawachelewi kuwekwa mpira kwa pani wakakimbia.
Mkuu, tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Haya, asante katibu, asije akaniadhibu, maana namuona amenuna hapo.
Asante sana mkuu, uwe na usiku mwema. Asante sana. Basi niombe bendi sasa ipige kidogo.